Malizia, mimi nataka niseme hivi, nimekuwa nyumbani kwa wiki 3 na nataka niambie Kenya mzima ya kwamba ni Kakamega County kwa saa hii mtu mwenye amesimamia goons ni Barasa, mwenye amesimamia kupiga watu ushago ni Barasa, mwenye amesimamia wizi ya county ni Barasa. Budget ya 2023 2024 imetoka, hakuna kitu Barasa amefanya Kakamega County. Nimeenda huko nikaongea, nikapigwa, hata mkono ndio hii inaendelea kupona. Na wale watu walinipiga, wale watu walinipiga, mnakufa one by one kama njugu. Hiyo nimezoea na nilizoea na siwabembelezi na hakuna msamaha. Nyinyi watu wa Kaboni, kama mnatupiga, hata pia sisi tukikuja Kaboni tutawapiga mzuri. I rest my case. Mwenye nimekosea, Mr. Speaker, mwenye nimekosea, mwenye ameona nimeongea mbaya, naomba msamaha na kesho sitarudia. Ingawaje viongozi warekebishe tabia. Vijana msitumike vibaya. Vijana, mimi nawaomba msitumie nguvu yenu kupiga viongozi, kwa sababu hiyo Salasya ni mtu, ni mbunge na akona pisto. Angechapa mtu pisto risasi tena angeshikwa awekwe ndani. Hiyo vijana, mimi nawaomba mkikunywa bangi, bangi siwaelekezwe kupiga wabunge. Huyo mbunge ako na askari, na huyo askari kikiumana atapiga risasi mtu kuprotect mdozi wake. So vijana, tafadhali msilete chaos. Mambo ya ukabila mimi sipendangi, na sorry for kusema ya kwamba wabunge wa Nyanza hawataenda Western. Nimetamka kwa bahati mbaya, kwa sababu mambo ya ukabila ni mbaya. Nimetamka kwa hasira, na mimi munisamee, wabunge wa Nyanza mkuje Western, but kwa condition, si kupiga piga watu wetu. Thank you.
Hawa watu ambao wanakuja kuongea kwa media hapa walikuwa kwa Raila Amolo Odinga, na tukawaambia vizuri kwamba huyu mzee hakuna mahali popote anawapeleka, hakuna mahali popote Azimio inaenda 2022, Mr. Speaker. Na tukawaambia vizuri kama jamii ya Mulembe tukae pamoja, tutembee kama jamii moja. Wao wakatuelezea kwamba wao wako ndani ya ODM na Western ni ODM, Mr. Speaker. Na sisi wachache tulikuwa kwa chama ya UDA. Tukakuwa nyuma ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, Mr. Speaker. Leo hii wako katika serikali ambao tuko ndani yake, Mr. Speaker. Hao watu leo hii wanajitokeza wanatuambia kwamba wanataka kuunganisha Waluhya, Mr. Speaker. I want to tell the people of Kenya kwamba sisi kama wanasiasa kutoka mkoa wa Magharibi ambao tumefuatilia siasa ya Western kwa Waluhya kwa muda mrefu, na sisi ni Waluhya original na typical, Mr. Speaker. Hakuna siku yoyote ambayo Mluhya atakuja kufuata mtu anaitwa George Natembeya, Mr. Speaker. And we want to make it very clear on this floor, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, haitakuwa muda mrefu, imebakia miaka 2 tutakuja kuulizana hapa, Mr. Speaker. Natembeya anadanganya Waluhya kwa kiwango kikubwa sana. Natembeya amekuwa mkubwa wa polisi pale Rift Valley, akuje peupe aelezee wa Kenya ameajiri Waluhya wangapi wakati alikuwa police officer, Mr. Speaker. Wakati alikuwa Mombasa akiwa mkubwa wa polisi, akuja tuelezee ni wangapi ambao ameajiri ambao Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hakuajiri, Mr. Speaker. You want to come and tell us, Mr. Speaker. Yeye anajua kwamba wakati wa 2027 hatapata kiti ya ugavana pale Trans Nzoia. Ana campaign kiti ya Trans Nzoia kudanganya Waluhya kwamba anataka kuunganisha Waluhya, Mr. Speaker. I want to tell Mr. Natembeya kwamba Waluhya hawajatawanyika. Waluhya wako pamoja na kitu kimoja, Mr. Speaker. And that's the reason why we are the one who make William Samoei Ruto to be the president of the Republic of Kenya, Mr. Speaker. If you look at the difference of the vote ambao Raila alipata na William Samoei Ruto alipata, Mr. Speaker. Tusikuja kupiga siasa hapa ambayo ina mwelekeo, Mr. Speaker. Ruto alishindia Raila Odinga 200,000 votes ambao zilitoka pale Bungoma County and the entire Western Kenya, Mr. Speaker, ambayo we made William Samoei Ruto to be the president of Kenya, Mr. Speaker. Sisi kama Waluhya, we are enjoying the government ambayo iko wakati huu, Mr. Speaker. We have no problem with it, Mr. Speaker. Wewe ukifikiria kwamba uko na shida na William Samoei Ruto ama uko na shida na serikali ambayo iko, Mr. Speaker, Uko na haki. Ngojea 2027 itafika, panga grupu yako, tutamenyana kwenye debe na debe itaamua, Mr. Speaker. Kama George Natembeya atasimama, yeye kama mwananchi ako na haki ya kusimama kwa kiti ya urais. Omtatah ako na haki ya kusimama kwa kiti ya urais, Mr. Speaker. Hakuna mtu yoyote anamzuia kusimama, Mr. Speaker. Debe na sisi wananchi tutaamua ni nani atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mr. Speaker. That time comes, Mr. Speaker. Waluya anakuja kusimama mahali hapa kuja kudanganya Waluya wenzao kwamba ati Waluya wametawanyika, ati Waluya wanaunganishwa na Natembeya. Natembeya is a nobody in Western Kenya. We don't recognize Natembeya in Western Kenya, Mr. Speaker, and we must tell the people the truth, Mr. Speaker. Natembeya amehold kiti gani hapa Kenya, Mr. Speaker? Natembeya anaweza tembeza watu wangapi? Anatuja kutuambia kwamba ati yeye anajali maslahi ya Waluya, Mr. Speaker. Yeye atoke from Trans Nzoia akuje pale kwetu Vihiga, akuje atupigie siasa huko Vihiga tumsikize. Aende pale Busia apige siasa ya Busia tumtambue kwamba yeye ni Mluya, Mr. Speaker. Hawa vijana anakuja hapa anapiga siasa ya peni tatu. Wanakuja anakalishwa pale kwa hoteli wanapewa shilingi 100 atena kupigia Natembeya kura, Mr. Speaker. Ama atukupigia Natembeya debe, Mr. Speaker. We don't know anybody called Natembeya in Western Kenya. Hatumtambui yeye, hakuna mahali popote ataenda. Kiti ya ugavana ataanguka, angojee kwenda nyumbani, Mr. Speaker. Tunaliona vizuri kabisa. Hatukuja kudanganya vijana wa Kenya hapa Kenya, Mr. Speaker. Sisi tuko nyuma ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, hao ndio viongozi wetu. Mr. Speaker, Wajaluo wako hapa wamefuata Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwenye anasema kwamba hafuati Raila Odinga. Sasa wewe utakuwa nani unakuja kusema Western kwamba hatunafuata Natembeya, mtu mwenye hata kitu yoyote? Hao watu ambao wanasupport Natembeya, I'm betting with you. Na wangojea 2027 kama Natembeya atakuja kupita, mkuja mniuliza hapa, Mr. Speaker. Na ugavana sio kitu kingine, anatafuta kiti ya ugavana, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka tuambie Waluya kwamba sisi tumeungana, tuko nyuma ya Moses Wetangula na nyuma ya Musalia Mudavadi ndani ya Kenya Kwanza, and we have the position in the government of the day, Mr. Speaker.
Pole.